Imeandaliwa hii leo katika uga wa raga wa RFUEA baina ya Kenya na Uganda, huku Kenya ikionyesha umahiri wake kwenye pambano hilo. Mwanaspoti wetu Robert Chacha alikuwa kwenye mechi hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Awamu ya pili ya michuano ya Raga ya Wakongwe ya wachezaji 15 kila upande imekamilika hii leo katika uwanja wa raga wa RFUEA hapa jijini Nairobi, huku Kenya ikivuna ushindi wa alama 31-12 dhidi ya Uganda. Kipindi cha kwanza Kenya ikienda mapumzikoni kidedea na alama 19-0. Magwiji wa michezo huu wakifurahia mchuano huo. Mchezaji nguli Collins Injera akisifu magwiji wenzake kwa mchuano huo, akisema kwamba makala ya mwaka huu yamekuwa bora.
A bit tough at some point, but I think as legends we know we always pull through. I think credit to the Ugandans this time. I think the first half was quite competitive. We just had a few lucky breaks, and I think that's where the turning point of the game went.
As I walk in the desire into the old men to come back better and stronger next year. This was a much closer contest. We had a few calls that didn't go away, but we shall discuss that at the dinner. But the boys showed up real better than Kampala. Preparation, sponsorship is key. We need to make this something big going forward.
Kulingana na mwenyekiti wa shirikisho la raga nchini Sasha Mutai, amedokeza kuwa ndio mwanzo na alika maua, hivyo hadhi ya raga imerejea nchini kwa kiwango kikubwa.
Our partners are coming back. So Kenya Rugby this week you'll see announcements of new partners coming in. So the vibe is there.
Naam, awamu ya pili ya mashindano ama Raga ya Mashujaa imekamilika katika uwanja wa RFUEA huku Kenya ikitandika Uganda kwa alama 31-12, wengi wakitazamia awamu ya tatu. Robert Chacha kutoka uwanja wa raga wa RFUEA Ngong katika kaunti ya Nairobi.